Turejelee ile taarifa kuhusiana na ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Homa Bay, ambapo sasa tunaungana na mwenzangu Ojwang atufahamishe kwa kina zaidi. Je, viongozi katika kaunti hii, Ojwang, wanasemaje kuhusiana na ziara hii ya William Ruto Rais?
Nam, asante sana kwa hakika. Bado tumekita kambi hapa. Hapo jana tuliweza kuona Rais William Ruto akitembelea eneo la Homa Bay na vile vile kile kilichoshangaza wengi hapa, viongozi kutoka eneo hili hawakuwepo, bali walikuwa tu na wale viongozi waliokuwa katika muungano wa Kenya Kwanza waliokuwa wanamuunga Rais William Ruto mkono. Na ni swala hili limeweza kuzua hisia tofauti tofauti. Tumeweza kutafuta baadhi ya viongozi kutoka eneo hili lakini hawapo, hawako. Na kwa sasa tutaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa ili tuweze kujua hisia zao kulingana na ziara ya rais. Kumbuka kwamba Rais William Ruto aliweza kuahidi eneo hili maendeleo tele. Vile vile aliweza kusema kwamba yeye kama kiongozi wa taifa ataweza kufanya kazi pamoja na viongozi waliochaguliwa. Vile vile aliweza kusema kwamba iwapo atarudi hapa mwezi ujao ataweza kuungana na gavana wa eneo hili Gladys Wanga na kuhakikisha kwamba maendeleo yanaletwa katika mji huu wa Homa Bay, kuhakikisha kwamba wakazi wanaweza kufaidika kutokana na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sasa tutaweza kuzungumza na mmoja hapa. Jana tuliweza kuona Rais William Ruto akiwa hapa, aliweza kuzungumza na vile vile kuahidi wakazi wa Homa Bay maendeleo tele.
Asante sana. Kwa jina ni Richard Aura. Kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kwa kutembelea sisi wakaji wa Homa Bay. Tulisikia jana hotuba ya rais akisema maendeleo atatuletea na tulifurahia sana sana kwa hizo maneno alisema. Kwa hivyo kile naweza sema, rais amekuwa rais yetu sisi wote wa Kenya. Angalau sisi kama wakaji wa Homa Bay hatukumpigia kura kulingana na ile percentage inatakikana. Imejulikana Kenya mzima sisi ni watu wa ODM, ni watu wa Raila Homa Bay mzima. Na tayari ni kiongozi wetu. Mahakama iliamua yeye ndio kiongozi. Sisi ni kama wakaji tumeamua tufanye na yeye kazi.
Viongozi wenyu hawakuwepo jana.
Viongozi wetu hatujui ni nini ilifanyika mpaka wakakosekana, wakuonekana hata kiongozi wa chini kabisa. Hatujui ni nini ilifanyika mpaka hawakuonekana, mpaka hatujui ni nini ilifanyika, mbona hawakukuja, hatuelewi ni nini ilifanyika, ni sababu rais ni mtu wa watu wote.
Na asante sana. Na asante sana, nitazungumza na wao mwisho hapa. Pengine hebu tueleze hatua iliyochukuliwa na viongozi wenyu katika eneo hili. Je, unaona ni bora zaidi? Je, juu jana tuliweza kusikiza Rais William Ruto akisema kwamba ataleta maendeleo katika eneo hili.
Sisi tumeshukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Joseph Omach, natoka Homa Bay County. Na kulingana na matembezi ambaye jana rais amekuja, tumeshukuru sana. Sasa hawa viongozi wetu kama governor, jana sisi kama sisi tumeona kama amefanya makosa kubwa sana kukimbia kwa nyumba yake.
Na je, unaona hii huenda ikatatiza maendeleo katika eneo hili?
Haiwezi, kwa sababu sisi ndio wenye nchi wa hapa, sio yeye.
Na asante sana. Na umeweza kusikiza Nika kutoka baadhi ya wakazi kulingana na umeweza kusikiza kutoka kwao, wanasema kwamba hatua iliyochukuliwa na viongozi kutoka eneo hili sio vyema, na wanasema hii huenda iliweza kutoa picha mbaya. Na vile vile uliweza kusikiza Rais William Ruto akisema pale kwamba ataweza kuhakikisha kwamba wakazi licha iwapo hawakuwa wamempigia kura lakini ataweza kuhakikisha kwamba wanaweza kupata maendeleo. Na kumbuka kwamba ni taarifa ambayo tunaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa. Nifikapo mwendo wa saa 1 tutazungumza pamoja na tutawaletea katika habari zetu za saa 1 ifikapo mwendo wa jioni.